Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa umuri al-akhirah. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali. Karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yetu ya Al-Huda Islamic Preachers ambao tumebase katika mji wa Matuu. Niko hapa pamoja na mwalimu wangu kule mwisho anaitwa Mwalimu Musa, ndio msomaji wangu,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
na hapa katikati niko na kijana ambaye ni mgeni wetu amekuja kututembelea. Inshallah nataka kijana mwenyewe ataeleza ni wapi tulikutana labda na ni kitu gani ambacho kimemfanya kuja hapa msikitini. Tasema majina yako, yani majina yako gani?
Joseph
Ehe, ile nyumbani.
Hussein.
Utasema majina yako alafu useme wapi tulikutana inshallah. Aha.
Tulikutana stage,
Ndio.
nikaona acha nikuje huku kwa msikiti, ndio nilikuwa naona yani unasoma unaeleza hiyo mambo ya Uislamu, nikasema acha nikuje ndio nifundishe.
Uislamu. Naam, anasema ya kwamba tulikutana naye kwa stage. Ni kweli kuna wakati tulikutana naye kwa stage tukamfanyia dawa, tukamweleza pia mambo ya Uislamu, na baada ya muda amefikiria na ameamua yeye mwenyewe kuja kufuatilia na kutaka kujua zaidi juu ya Uislamu na kusilimu kwa jumla. Kwa hiyo hivi sasa tutamsilimisha, na baada ya kumsilimisha insha Allah tutamwekea mipangilio ya kumsomesha introduction kwenye Uislamu hapa hapa msikitini. Onesha kidole chako cha shahada kwa mkono wa kulia, sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sema natamka kwa ulimi wangu, nakiri kwa moyo wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala si Mungu, wala si mtoto wa Mungu, wala si mwana wa Mungu.
Natamka kwa ulimi wangu, nakiri kwa moyo wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala sio Mungu, wala sio mtoto wa Mungu, wala sio mwana wa Mungu.
Nimeamua kuwa Muislamu kutoka moyoni mwangu.
Nimeamua kuwa Muislamu kutoka moyoni mwangu.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Takbir.
Allahu akbar.
Kwa hayo maneno wewe umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani katika majina ya Kiislamu?
Suleiman.
Anasema amechagua jina Suleiman. Mashaallah. Nabii Suleiman alikuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, katika kila neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Kwa hiyo kwa hayo maneno umekuwa wewe ni Muislamu na umechagua jina la Suleiman, utakuwa unakuja hapa msikitini tuendelee kukufundisha zaidi na zaidi.
Islam.
Hivi wewe uko na miaka mingapi?
16.
Uko na miaka 16. Shule umesoma mpaka darasa la ngapi?
9.
La 8. Ungependa kusoma elimu ya Uislamu? Ungependa kusoma elimu ya Uislamu? Miongoni mwa challenges ambazo tunazipata ndugu mtazamaji, ni kwamba watu wanasilimu, vijana kama hawa wana moyo wa kusoma Uislamu, lakini inakuwa hatupati watu wa kuweza kuwasupport.
Sawasawa katika kupata elimu yao ya madrasa. Kwa inshallah, ikiwa kuna mtu ambaye anaweza kumsupport kijana kama huyu kwa ajili ya kusoma madrasa, itakuwa ni bora sana, itakuwa ni bora sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukulipa kwa wema ambao utakuwa ni mwenye kumsaidia. Kwa hiyo ukiwa ungependa kusaidia kijana kama huyu kusoma madrasa, inshallah wasiliana na sisi, namba zetu zipo kwenye screen, tupigie simu, tuma SMS, sema ya kwamba una haja ya kumsaidia kijana kwa upande wa madrasa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Ni mengi pia tunakosa kwenye huu mji, kuna tunahitaji kama kanzu za vijana kama hawa. Waweza kusaidia upande wa kanzu, wasiliana na sisi. Waweza kusaidia pia kwa mahijabu na jilbabu, wakati mwingine tunapata watoto wa kike pia, ifanye kuwa ni sadaka, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukulipa. Kwa hayo tunasema ya kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.